My veins, from the ashes I rise, breaking free from the chains.
E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana? E bwana, leo tumedondoka kipande cha Buza kwa Mama Kibonge, au sio bwana? Benchi la kitaa, nami hot wako Santana 23 nikitokea katika Kolila Media. E bwana, mada yetu ya leo bwana kwenye benchi la kitaa inasema hivi. Hivi kwa sasa hivi, je, vijana hawataki kazi ama je ni fursa ndo hamna? E bwana, tunadondoka na mada na wakazi wa hapa Buza kwa Mama Kibonge, au sio mwanangu? Ishara sana mwanangu kameramani, tunaua. E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana? E bwana, benchi la kitaa kama kawaida yetu, au sio bwana? Tumedondoka kitafani hapa bwana, na mada yetu kubwa ambayo ipo kwenye mada ya benchi la kitaa, hivi ni kwa nini vijana hawafanyi kazi ama je ni fursa ni chache? Tunaungana na braza hapa kusikiliza maoni yake yeye kama yeye, na hii mada yetu ambayo inaendelea leo, benchi la kitaa. E bwana, kwanza braza, mambo vipi kwanza?
Mambo safi mjomba, kama dawa.
Kama kawa. Na hisi mada umeisikiliza kwanza mwana.
Nishakusikiliza na nimeielewa hiyo.
Kwa jina wanakuita nani kwanza?
Mi naitwa Chris Makuku au meneja jina maarufu hapa mtaani.
Meneja au Prince Makuku.
Yeah.
E bwana Prince Makuku, kama wewe hapo unaelewa nini kuhusu maana ya kwamba kwa nini watu vijana wengi hawafanyi kazi ama je ni fursa ni chache?
Vijana wengi hasa kwa nchi yetu ya Kitanzania fursa zipo chache kwanza. Na nchi kama nchi haiwezi kutuajiri wote vijana, na kuna wengi, wapo wengi waliosoma na wengine hawajasoma. Ila mimi nilikuwa nataka nitoe maoni yangu kwa vijana tunaoishi sasa kwa nchi yetu ya Tanzania sisi. Nchi yetu fursa za kazi zipo chache. Sio kwamba tunasikia na tunaona ipo hiyo. Ila kikubwa nilichotaka kuwashauri vijana, vijana tusikae sana magetoni, tusiangalie sana movie. Ujue vijana wengi sasa hivi wapo sana mtandaoni kuliko kufanya kazi. Yaani kazi zinazotuingizia kipato sasa hivi wengi wapo sana mtandaoni. Ma TikTok huko watu wamejaa, ma Facebook, ma Instagram. Ila kwa sasa hivi hali ni ngumu. Hali ni ngumu. Vijana watoke magetoni, tuje mtaani tutafute hela. Mimi sasa hivi nafanya kazi zangu kwa siku naweza nikapata 10,000, 12,000 mpaka 15,000. Kuna muda bingo likikubali mpaka 20,000 natengeneza kwa siku. Kwa hiyo sasa, na ni kazi ndogo ndogo nazozifanya mimi, nauza kuku tu hapa na pia nauza matunda matunda hapa kwenye genge hili hapa, japo sijafungua. Kwa hiyo kile kidogo mimi nachokipata waga najaribu kuishi nacho hivyo hivyo, kwa sababu ajira sisi nchi yetu ajira hatuwezi kupata kwa 100% ni ngumu. Naamini hata viongozi wetu wanajitahidi kutupambania, lakini hatuwezi kufika pale ambapo wanapostahili sisi kupata tunachotaka ukipata, inakuwaga ni ngumu. Kwa hiyo wanangu wote walioko magetoni, washikaji, mablaza zangu, wadogo zangu, hebu tujaribu kufanya tunavyoweza kufanya, vyovyote vile fanya kazi kwa chochote utakachokipata hicho kitakufaa maishani kuliko kusubiri ajira. Ajira hamna, nchi yetu ajira hazipo.
Labda hizi kazi zako ambazo umefanya umeajiriwa na serikali au umefanyaje wewe?
Hii kazi yangu mimi sijaajiriwa na serikali, mimi nimejiajiri mwenyewe.
Ulikuwa uliwaza nini labda kufikiria kujiajiri mwenyewe labda?
Mimi mpaka kujiajiri ni baada ya kuona life naloishi sile. Mimi nimefanya vitu vingi sana kwenye maisha. Mimi mwenyewe nishaishi kama msela mtaani. Yaani mimi nishaishi sana kama msela, nishakaa sana ghetto naangalia movie. Nishajaribu, unajua vijana wengi wa Kitanzania sisi tunaishi kwa ndoto kwamba wengi sasa hivi wanaishi wakitaka kuwa wasanii wa muziki, wasanii wa bongo movie. Kwa hiyo tunajikuta kile tunachotaka ukipata sisi hatuwezi ukipata. Kwa hiyo mimi mwenyewe nishajiingizaga sana huko kwenye makundi. Japo sanaa sio kitu kibaya, lakini wanangu wengi wanafanya sana sanaa, wanataka kufanya muziki wafike kule ambako kufika ni ngumu, ila ukiforce unaweza kufika japo inatumia muda. Lakini nawashauri hawa wasanii wa Bongo Flava wanaotaka kujiingiza kwenye Bongo Movie, Bongo Flava, tufanye kazi. Hichi kidogo tunachokipata sisi ndio kinaweza kukufikisha pale unapotaka kufika.
Labda ulifikiria nini kujitoa kwenye ile nani ambayo ulikuwa na mawazo yale ambayo ulikuwa nayo ya kulala kuangalia movie? Ulifikiria nini na kujitoa na kufanya biashara?
Mimi niliona maisha yalikuwa magumu sana, na kuna muda nilikuwa nakosa mpaka hela ya kula. Ni unajua unakosa hela ya kula mpaka ukamwombe msela wako, mshikaji wako. Nikaona sio kweli, sio hiyo hii fedha anayoipitia sio kweli. Hicho ndio kilichonifanyaga mimi kuingia mtaani na kuanza kufanya kazi zangu. Kwa siku sasa hivi natengeneza 10,000, 15,000, kuna muda mpaka 20.
Siku kama za weekend mpaka 30 napata kwa siku. Kwa hiyo hicho kilinifanyaga mimi kuombaomba masela wanangu mpaka mablaza zangu, kuna muda mwisho wa siku wakanichoka ikawa kero, unajua. Sasa nikaona kwa nini iwe kero afu mimi naelekea kwenye utu uzima tayari, natakiwa niwe na familia. Kwa hiyo bila kujishughulisha mimi hata nikiwa na familia nitampa nini mwanamke wangu? Nitampa nini mwanangu? Kwa hicho kikanifanya mimi kuingia mtaani, kupata hii 10,000 yangu moja naipata kwa siku inanitosha.
Labda ulianzia na mtaji wa shilingi ngapi, au ulianza na kwa nini pia ulianza na biashara ya hii ambayo umesema wewe, au biashara yako ya kwanza ulikuwa ni nini labda?
Okay. Mi mara kwanza kabisa mi nilikuwaga machinga wa mtaani. Machinga wa mtaani kwa nauzauzaga sana viatu mtaani. Vilikuwa viatu vya kutembea, hao wanaojiita au wanatuitaga mara nyingi mtaani wanatuitaga kama waha wale wanaotembeaga mtaani,
Watu wa Kigoma.
watu wa Kigoma. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni mtu wa Kigoma. Kwa hiyo pamoja na kufanya kazi za mtaani, mimi kazi za mtaani nilichoka. Kutembea sana, nilikuwa natembea sana, nachoka. Mwisho wa siku nikaona ngoja nipumzike. Ile la kupumzika nilikuwa sina michongo, na kule mimi sikupataga hela nyingi sana kusema kwamba nipate mtaji wa kufanya kitu kikubwa. Ila baadaye mimi niliishi maisha ya usela, nikaona sio kweli. Nikafikiria, nikakutanaga na mwanangu mmoja hivi alikuwa anauzaga kuku wao, kuku wa kienyeji hawa. Tulivyofanyaga mara kwanza kuku wa kienyeji wale kidogo kutoka ni ngumu, wale wanatokaga siku kwa sikukuu mzee. Maisha yetu ya Kitanzania watu wanakula kuku wa kienyeji sikukuu kwa sikukuu. Kwa hiyo ile kidogo ikawa ngumu. Nikaingia kwenye kuku wa broiler. Kuku wa broiler mimi nilianzaga na mtaji wa shilingi 70,000. 70,000, lakini mpaka sasa hivi 70,000 ni kuku 10 tu inakuwa. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nipo kwenye kuku 20, 25 nauza kwa siku, nauza kuku 20, 25. Kwa hiyo najikuta nimetengeneza kikubwa, nikaona ili bingo. Kwa hiyo na wanangu wote walioko mtaani wasiokuwa na kazi, mimi nawashauri tu, yani wanangu tusilale. Unajua unapolala ndo life inazidi kuwa gumu zaidi. Kwa hiyo ili tuepukane na ugumu wa maisha, hatuwezi kumaliza ugumu wa maisha, ila tuupunguze ugumu wa maisha ni kufanya kazi. Na zipo kazi nyingi za kufanya. Yaani wanangu wasiogope, fanya kazi yoyote ile utakaona inakulipa kwa siku, unaweza kupata 5,000, elfu ngapi, 7,000, wewe fanya. Yaani wewe usiogopi mtu atakuona wewe nani au unafanya nini. Wapo wana kibao wanaogopa kufanya kazi kama za kwangu hizi kazi za kuku, nakuta mabisho, masharubaro hawezi kufanya kazi kama hizi. Anaona sijui madema, sister duma, piskali watakuja hapa, atamkuta mwamba bisho, sharubaro anauza kuku anaona jao. Ila mimi siwazagi. Na hapa anakuja watoto wazuri, mademu wazuri, mapiskali, wakina mama wanaojitambua, mimi nawauzia kuku. Na watu mpaka saizi mtaani wanaheshimu kazi nayoifanya, na watu wakifika hapo wanakubali kwamba mwamba anapambana. Kwa hiyo mimi wanangu walioko mtaani na washauri tu wasilale. Wana tusiangalie movie sana. Wana tusije tukaingia sana mtandaoni, kuna muda wake. Mtandaoni mara nyingi ni mida ya jioni, usiku, watu tushamaliza mishemishe. Unaweza ukaingia ukafanya unachotaka ukifanya mtandaoni. Kwa hiyo wanangu, tujifunze tu kupitia mazingira tunayoishi sisi. Watanzania wengi familia zetu ni maskini. Yaani wewe kaka yako, brother yako hawezi kufanya maisha yake akakusaidia na wewe. Ila kama utapata kimtaji kidogo, jaribu kufanya unavyoweza, yani kufanya chochote unavyoweza mradi uishi. Kwa mimi sasa hivi namshukuru Mungu. Yaani hela kula na kwa siwazi. Na matumizi yangu madogo madogo shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30 hazinipigi chenga. Kwa unachotaka napata kwa muda. Ingawa vikubwa mimi siwezi kupata, ila kidogo napata na ninakula. Kwa wanangu wengi wako mtaani na washauri. Na ukiangalia saizi wana kibao, yani wanafanya vitu vya ajabu ajabu, unakuta mwamba na skendo mbaya mbaya, tunakula sana dawa mtaani. Huku kuna wana kibao wanakula dawa. Na zile dawa zinatufanya akili yetu inadumaa. Hatuwezi kufanya kazi. Yaani kuna ujue mtu unapokula dawa unakuwa unawaza mambo mengi, nifanye vitu vikubwa. Vitu vikubwa ambavyo wewe huwezi kuvifanya na huwezi kuvipata, mwisho wa siku unakutana na watu watakufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo vijana, ili tuepukane na masuala ya kuibaiba huko mtaani. Vijana wengi sisi tunapiga piga sana.
Lakini kuna watu ambao wamesoma bana, wanasubiri labda serikali iwaajiri, wanasubiri hicho. Kwako wewe pia unawaambia nini labda?
Hata kwa hao wasomi, si wenyewe tumesoma. Tumesoma japo elimu zetu ni ndogo, ila kama tungesubiria tukaajiriwe na serikali ilikuwa ni ngumu. Yaani ni ngumu. Serikali inaajiri vijana lakini haiwezi kutuajiri wote. Kwa hiyo nawashauri hata wale wanangu waliosoma, wapo watu wana madigrii yao kibao wapo ndani huko wamekaa wanasubiria ajira. Kuna muda ajira zinakuwa ni ngumu, hawezi kutuajiri wote. We serikali sijui Tanzania tuna watu sijui milioni 60 huko. Wewe utawezaje kuajiri vijana wote? Hata kama vijana tuko milioni, tuseme maximum tuko kama milioni 30 au milioni 40, kutuajiri hawawezi.
Wote hatuwezi kupata kazi. Kwa hiyo kwa wale wanangu waliosoma sana na wanakaa geto kusubiria serikali waajiri, mimi nawashauri, yani wewe toka geto, ingia mtaani. Fanya chochote unachoweza kufanya, utakachokipata kile kidogo kinaweza kukufanya ukapata ajira baadaye mbele. Mimi kuna wanangu kibao hapo naishi nao, wengine wamesoma na kuna wengine tunauza nao kuku wamesoma, elimu wanayo. Na mwanangu yuko hapo chini hapo kwa Makibonge, ni mwanangu amesoma na ana degree, ana nini? No, ana diploma ya education amesoma, lakini alivyoona ajira hamna, asha apply sana kuomba kazi, ajira hamna. Baadaye akachukuaga majukumu mwenyewe, alichukuaga tu ni maamuzi ya akili. Maamuzi ya akili mpaka saizi anafanya kazi. Anapata hela yake vizuri na anaishi vizuri, japo anakuwa na fight kutuma ma application huko, kutuma ma apply apate kazi, ila anakuwa anafanya kazi. Kwa hiyo anakuwa na imani kwamba nitaishi hata kama sijaajiriwa na serikali. Kwa hiyo nao wanangu walioko mtaani wasiogope. Wewe kama una madigrii yako upo nayo ndani, upo nayo hapo ndani ya kichwa, tumia hicho kichwa chako kufanya kazi. Kuna vitu vingi sasa hivi yani, na isitoshe sasa hivi watu mitandao ipo inatusaidia sana. Kuna baadhi ya kazi unaweza kufanya mwenyewe hata kwa kupitia mitandao, japo inakuwaga ni ngumu sana, lakini tujaribu kuforce. Wanangu wote waliosoma tujaribu kuforce. Yaani tusikae mageto sana. Mwisho wa siku utajikuta tunailaumu sana serikali. Yaani tutajikuta lawama ni nyingi sana serikalini, alafu serikali yenyewe haiwezi kutuajiri wote. Kwa hiyo wanangu, tutoke mageto, tusijichimbie sana geto, tutoke tutafute kazi. Uswahilini kuna kazi, wana kuna kazi kibao tu mtaani, wewe usiogope. Fanya chochote utakachofanya, mradi mkono uingie kinywani na wewe upate chochote uishi. Kwa wanangu waliosoma na wao tutoke magetoni. Yani.
Sharaf sana mwanangu meneja Makuku, au sio bana? Nami host wako Santana 23 bana, nikitokea katika Kolila Media. Kwenye platform zote za mitandao ya kijamii bana, unatupata kwa jina la Kolila Media, au sio bana? Nami sina mengi bana, mengi tumeongea na umetia neno sana kwenye mada yetu ya leo bana. Mada yetu ya leo bana ndo kama hivyo, na bado tuko kitaa kwa kitaa, au sio bana? Sharaf sana mwanangu kameramani waya.